Hii ili tuweze kupeana thamani, tuweze kumpa mwanadamu mwenzetu thamani. Mtu ni watu. Nia za misa. Anamwombea marehemu Boni Komba pumziko la amani, imeombwa na mtoto wake. Wanawaombea marehemu Ketuda Lucas Mohe na Kelvin Philbert pumziko la amani, imeombwa na familia ya Joseph Mohe. Anamshukuru Mungu kwa maisha aliyoijalia familia yake. Anaomba neema na baraka katika familia yake ili iwe wacha Mungu. Anaombea marehemu wote walioko toharani, imeombwa na Mkristo mmoja. Familia ya Agustini wanamwombea mama yao mpendwa Ernesta Dionis Maro pumziko la amani. Wanawashukuru mapadri na masista kwa kumhudumia mama yao kiroho na kimwili. Pia wanashukuru familia ya Agustino kwa kumhudumia mama yao mgonjwa wakati wa uhai wake. Jumuiya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi wanamwombea marehemu Gabriel Maganga pumziko la amani mbinguni. Kwa ajili ya wenzetu, raha ya milele uwape ee Bwana, wapumzike kwa amani. Fikiri sasa kwamba tu wa dhambi tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu uliyeifundisha mioyo ya waamini kwa mwanga wa Roho Mtakatifu, utujalie ili katika huyo Roho tuyatende yaliyo mema na kuifurahia daima faraja yake, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Adamu alimjua Hawa mkewe, naye akampa mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona kwa wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema utapata kibali, usipotenda vema Inakuokea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikalia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanaume, akamwita jina lake Sethi, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Neno la Bwana. Mtolee Mungu dhabihu za shukurani. Mungu Bwana anena, ameita nchi toka mawio ya jua hata machweo yake. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako na kafara zako ziko mbele zangu daima. Bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe uitangaze sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Umekaa na kusengenya ndugu zako, na mwana wa mama yako umemchukia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Shangilio.
Injili ilivyoandikwa na Marko. Ni Marko sura ya 8 aya ya 11 hadi ya 13. Wakitafuta kwake ishara itokayo mbinguni, wakimjaribu. Akaugua rohoni mwake akisema, mbona kizazi hiki chatafuta ishara? Amini nawaambieni, hakitapewa ishara kizazi hiki. Akawaacha, akapanda tena chomboni, akaenda zake ng'ambo. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu aliyetuumba kwa njia ya mwanadamu amependa kutukomboa kwa njia ya mwanadamu. Kwanza kabisa kwa yeye mwenyewe kutoa mwili akawa mwanadamu. Umungu wake unafichika msalabani na ubinadamu wake unaonekana hapo msalabani. Umungu wake unaonekana kwenye Ekaristi Takatifu na ubinadamu wake unafichika kwenye Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu, maisha yetu yaguse maisha ya watu. Matendo yetu yaguse maisha ya watu. Matendo yetu yaponye majeraha ya watu badala ya kujeruhi watu. Tumesikia katika somo la kwanza jinsi ambavyo hawa ndugu wa kuzaliwa, Kaini anamuonea wivu ndugu yake, sio kwa sababu ya ubaya ambao Abili ametenda, ila kwa sababu ya ubaya ambao Kaini mwenyewe ametenda. Na tena sio amemtendea Abili, hapana, amemtendea Mungu kwa kumpatia tuseme zaka au kwa kumpatia dhabihu hafifu, akampa kama mabaki hivi. Lakini Abili akatoa kilicho kinono mbele ya Mungu, akatenda kilicho sawasawa na mapenzi ya Mungu, na Mungu akambariki sana. Tumwombe Mungu leo maisha yetu yaguse maisha ya watu. Tumwombe Mungu leo tuguse maisha ya watu. Wako watu wana majeraha, wako watu wana maumivu. Kila mmoja awe sehemu ya leso ambayo itamfuta mwingine jasho. Wako watu ambao tumewachukia. Nayo sababu ya msingi ya kumchukia huyo ninayemchukia, huyo ninayemtendea ubaya, ninayo sababu ya msingi au ni kwa sababu ya karoho tu haka kakorosho, karoho tu kwa nini yeye, kwa nini yeye? Huwa kuna wivu mzuri. Kama mwenzangu amefanikiwa, nisimvute shati nikamrudisha nyuma, bali na mimi nijitahidi, nijifunze kwake, ili na mimi nikubalike, ili na mimi nipige hatua kwenda mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tumtolee Mungu maombi yetu. Ndugu zangu, dhambi zina madhara makubwa kwa binadamu na humuudhi hata Mungu. Tuombe neema yake dhidi ya dhambi tukisema, pokea ombi letu. Uwaimarishe wachungaji wetu katika kuhubiri upendo wako, ili watu wako waepukane na wivu, chuki na tamaa mbaya. Wote wanaosimamia sheria watoe hukumu ya haki kwa raia wao ili kudumisha haki, amani na usawa.
Tuepushe sisi sote na mawazo, maneno na matendo mabaya, kwani yanasababisha hata mauaji kwa wenzetu, hata kwa namna tusizozijua. Utujalie kukumbuka kuwa majaribu ya imani yetu ni fursa ya kuleta saburi, tupate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Marehemu wetu wasamehewe dhambi zao na kupokelewa kwako mbinguni. Tunaomba haya yote tuliyoyatamka na yaliyoko mioyoni mwetu kwa Kristo Bwana wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba uvitakase vipaji hivi tunavyokutolea na uitakase mioyo yetu kwa mwangaza wa Roho Mtakatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alipaa juu ya mbingu zote, akaketi kuume kwako, akatimiza ahadi ya kumpeleka Roho Mtakatifu anayetufanya wanao. Kwa sababu hiyo, sasa na hata milele, sisi pamoja na majeshi yote ya malaika tunaimba kwa uchaji, tukipaza sauti na kusema: E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Dr. Valentino, askofu wa Tarime Stefano Musomba na Henry Mchamungu na wakleri wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Gaspari na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe kwa maovu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ujalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu.
Bwana, tunakusihi Roho Mtakatifu amiminwe ndani ya mioyo yetu ili kuitakasa na kuistawisha kwa kunyunyuzia manyunyu ya neema zake kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Ardhi inalalamika, ina damu za watu wengi, ina machozi ya watu wengi. Tumewauliza sisi. Soma Yeremia 22:29. Bwana anasema, sikia wewe ardhi, sikia, sikia tena. Rekodi mambo haya, inasikiliza na inarekodi. Nchi ni shahidi wa mambo mengi tunayoyatenda mazuri kwa mabaya. Leo tudhamirie kutenda mema, tudhamirie kuepuka.